Pombe Magufuli Tinga Tinga.
Magufuli mchele, Magufuli mchele, maendeleo Tanzania, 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 Mtwara, Mtwara, barabara, viwanda, bandari, biashara, amani, Mtwara.
Kampeni za mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM zimeendelea mkoani Mtwara baada ya kumalizika katika mkoa wa Ruvuma. Mara baada ya kuvuka mpaka na kuingia mkoani Mtwara, mgombea urais kwa tiketi ya CCM Tinga Tinga John Pombe Magufuli akiwa anasafiri kwa kutumia gari ili kukutana na wananchi ana kwa ana, amelakiwa na wananchi karibu katika kila kijiji alichopita, na akatumia fursa hiyo kuomba kura na kueleza nini anakusudia kukifanya endapo atashinda katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Akianzia vijiji vya wilaya Nanyumbu akielekea wilayani Masasi, Dr. Magufuli amewahakikishia kuwa akichaguliwa kuwa rais atahakikisha anakamilisha kazi ya ujenzi wa barabara kuu kwa kiwango cha lami pamoja na barabara zinazounganisha baadhi ya wilaya katika mkoa wa Mtwara.
Ndugu zangu, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Ninaomba mnipe kura zote niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze, barabara hii lazima tuimalize sasa hivi kuijenga kwa kiwango cha lami. Nataka niwaeleze, kuanzia mwaka kesho mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, hakuna kulipa karo. Tutaboresha masuala ya kilimo, korosho zenu, lakini tutaanza kujenga reli ya kutoka Mtwara, itapita hapa, itapita Tunduru, itaenda mpaka Mbamba Bay kwa kupitia Songea, ili kusudi na reli muwe nayo na barabara za lami ni muwe nayo. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli ninayoitaka. Tutaanza kutoa fedha kwa ajili ya mitaji ya wakina mama na vijana milioni 50 50 kila kijiji, na hapa tutaleta kuanzia mwaka kesho.
Dr. John Pombe Magufuli pia amewahakikishia wananchi wa vijiji vya kando kando mwa barabara alimopita kuwa serikali ya CCM ambayo yeye anagombea kiti cha urais kupitia tiketi ya chama hicho kuwa imejipanga kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi zikiwemo upatikanaji wa maji, umeme na kuhakikisha zahanati, vituo vya afya na hospitali zinakuwa na dawa za kutosha wakati wote.
Lakini tutajenga hospitali, tutadumisha huduma za afya, mashule tutaanza kujenga, nyumba za walimu, lakini zao la korosho tutaleta pembejeo mapema pamoja na yale madawa ya korosho, na bei ya korosho itabidi tuipandishe bei ili wananchi muweze kupata pesa za kutosha. Lakini mimi nitakuwa rais wa Watanzania wote, uwe Chadema, uwe CUF, uwe UDP, uwe CCM, hakuna ubaguzi. Watanzania wote wanataka maendeleo. Ninawaomba Watanzania wote bila kujali vyama vyetu, dini zetu, munipe kura zote ili tukashughulike na hao mafisadi wanaokula hela za Watanzania, tukawafungulie mahakama, wafungwe mapema ili fedha ziwe zinakuja kwa ajili ya wananchi wanyonge. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, ninafahamu watu wa bodaboda wanasumbuliwa sumbuliwa, pikipiki ni yako, mafuta ni yako, nashikwa shikwa ovyo, mama ntilie, mnahangaishwa hangaishwa njiani. Naomba mnipe urahisi, haya yote nitayasimamia ili wananchi waweze kuishi kwa amani. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ninawashukuru. Wangapi mtanipa kura? Hebu tunyoshe hivi. Magufuli, Magufuli.
Safari ya kampeni ya Dr. Magufuli inayofanywa kwa kutumia gari kwa kupita kijiji kwa kijiji ikamfikisha Mangaka mkoani Mtwara na baadaye wilayani Masasi ambako amenadi ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015, ambapo pamoja na mambo mengine Mgombea huyu wa kiti cha urais kwa tiketi ya CCM anasema serikali atakayoiunda itapunguza gharama za vifaa vya ujenzi ili kuwawezesha Watanzania kujenga nyumba bora za kuishi.
Masasi oye! Masasi oye! Masasi oye! Wako wengine watasema huyu Magufuli ni siasa tu, hela yeye atazitoa wapi? Nchi ndugu zangu ni tajiri, tuna mafuta yatapatikana, tuna gesi, tuna mifugo, tuna maziwa, tuna bahari, tuna madini ya kila aina. Fedha zetu kidogo zile, palikuwepo wajanja pale juu walikuwa wanazitumia ovyo ovyo. Ndio maana nimeomba urais niwafate huko huko nikawafunga hao mafisadi wajifunze, ili pesa ziende kwa wananchi wenye maisha ya chini. Hiyo ndio Tanzania ya Magufuli, hiyo ndio Tanzania ninayoitaka. Newala kuchere, hebu tunyoshe hivi mikono basi. Newala kuchere, Newala kuchere, Newala, Newala, Newala.
Akiwa wilayani Newala pamoja na kuwanadi wagombea ubunge kwa tiketi ya CCM ambao ni Captain mstaafu George Huruma Mkuchika wa jimbo la Newala mjini na Bwana Rashid Akbar wa jimbo la Newala vijijini. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli amewahakikisha wananchi wa wilaya hiyo kuwa endapo atachaguliwa atahakikisha anaendesha serikali kwa umakini na kusimamia ipasavyo rasilimali za taifa ili ziwawezeshe Watanzania kujiongezea kipato na kupata maendeleo makubwa.
Na mimi ndugu zangu, nataka niwaambie, kwenye uongozi wangu mimi huwa sina mchezo mchezo. Nikisema A maana yake ni A. Nikisema huu ni mti maana yake nauita mti. Siwezi nikababaisha babaisha pembeni pembeni. Na ndiyo maana nilipoteuliwa tu kuwa mgombea urais, wale mafisadi wenyewe wameanza kukimbia wenyewe tu. Wananijua kwa sababu katika serikali humu sio watu wote wabaya, wapo watu wazuri sana, wakina Mkuchika, wakina nani, lakini wapo wale wabaya wachache, na wale ndio wamekuwa wakitupaka matope. Panaambiwa kashughulikie hili, hawashughuliki; kafanye hivi, hawafanyi; peleka hela hizi kwa wakulima, hawapeleki; peleka madawa kwenye hospitali, wanachelewesha. Ndio maana nimeomba nafasi ya urais nikashughulike na haya. Ninaomba ndugu zangu wa Newala, mniamini, mnipe kura zote za ndio, nikafanye kazi, nikatatue matatizo ya Watanzania. Wako wengine wameanza hata kuichukia serikali, wanasema hawa wana rushwa. Sio wote. Ukiwa na kitanda chako, ndugu zangu wa Newala, kikaingiwa na kunguni wawili au watatu, huwezi ukachukua kitanda ukaenda ukakichoma. Unachoma kunguni, kitanda kinabaki kipo. Nasema uongo? Au watu unachemsha maji ya moto unakimwagia kunguni wale wake. Sasa maji ya moto kwa mafisadi ni mimi, naomba mnipe urais. Newala oye! Ninafahamu hapa kuna tatizo la maji, nasema uongo? Hakuna tatizo ya maji hapa. Mheshimiwa Mkuchika ameshalizungumzia, linashughulikiwa, lakini nataka niwaeleze, katika nchi hii, katika miaka yangu 15 nimekuwa waziri wa mabarabara. Kutengeneza kilomita 1 ya lami huwa ni zaidi ya shilingi milioni 1,000 mpaka 1,300. Tumetengeneza zaidi ya kilomita 17,762. Sasa ukizidisha mara 1,000 unaweza ukajua ni trilioni ngapi. Miradi iliyotumika tu kwa miaka 10 katika miradi ya barabara ni trilioni 9.3. Mradi wa maji nina uhakika hauwezi kugharimu Hata bilioni 4 au bilioni 5. Mambo mengine ni rahisi. Kama tunatengeneza madaraja kwenye barabara, tunatengeneza madaraja yale yapitishe maji, si ndio? Sasa maji yanapoenda huko, kwa nini tusilete magreda tukaziba, tukatengeneza bwawa kubwa, umeme upo, tukaupeleka kule mashine zikapampu maji yakaja Newala, watu wakaja. Tunashindwa kitu kama hicho? Nipeni huyo waziri wa maji hatafanya wiki ya maji akisherehekea Dar es Salaam wakati Newala hakuna maji. Nipeni tulete maji hapa.
Kampeni ya Dr. Magufuli mkoani Mtwara ikaendelea kuchanja mbuga katika maeneo ya vijijini na mijini, akipita Mahuta mpaka Tandahimba, mji ambao jina lake linatokana na neno litanda lya himba, yaani bwawa la simba. Katika mkutano aliofanya Tandahimba mjini, amempigia debe mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo hilo Bwana Shaibu Likumbo, na amewahakikishia wananchi wa wilaya hiyo na wilaya jirani kuwa serikali yake ikiingia madarakani itahakikisha inajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mtwara, Tandahimba, Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 209 ili kurahisisha usafiri na shughuli za maendeleo ya wananchi.
Barabara yote kutoka Mtwara, Tandahimba, Newala hadi Masasi, kazi imemalizika. Mwaka jana tukaweka fedha zingine zaidi ya milioni 2,500 kwa ajili ya kuitwa wanaita design, usanifu wa kina. Hiyo kazi imemalizika. Usanifu wa kina ndio unaonyesha wapi daraja litakuwepo, litakuwa na upana gani, daraja linajengewa wapi, litakuwa na upana gani. Kwa hiyo katika barabara hii yote tumeshajua upana wa barabara utakuwa mita 7.5, itakuwa na upana tena wa mabega yanaitwa shoulders mita 1.5 kila upande. Hii kazi imeshamalizika. Kilichobaki sasa ni hatua ya mwisho. Tumeshatangaza tenda kilomita 50, lakini nataka niwaahidi, na ndiyo sababu kubwa imenifanya mimi nifike kwa barabara. Ningeweza nikaja na helikopta, na nina uhakika wengine watakuja na helikopta. Mimi naipasua barabara yenyewe ili kusudi shida zenu na mimi ziwe shida zangu. Mara baada ya kuteuliwa, tutaitandika barabara hii yote kwa kiwango cha lami. Waziri wangu nitakayemteua wa barabara, kazi yake ni barabara, ikiwepo barabara ya Tandahimba. Mimi nimetengeneza barabara zangu za kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, nimetengeneza zaidi ya kilomita 17,000. Sasa kwa waziri nitakayemsimamia, mimi nilikuwa nasimamiwa na Jakaya Kikwete na Mkapa. Sasa mjiulize yule nitakayemsimamia mimi. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Tandahimba, hili barabara wala mtu asije akazungumza chochote. Siwezi nikasimama hapa mbele ya wananchi hawa wote mliokuja kunipokea nije nizungumze uongo. Ninamuogopa Mungu, huwa sisemaji uongo. Nataka niwahakikishie hii barabara tunaitengeneza kilomita 200 na kitu hizi zishindwe, wakati tuna gesi, tuna nini, tuna kila kitu, tuna korosho, tuna dhahabu, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mifugo, tuna wananchi wachapakazi kama Watandahimba. Barabara hii ya lami inakuja. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi.
Wananchi wa Tandahimba kwa asilimia kubwa ni wakulima, ni wazalishaji wa zao la korosho. Katika hili, Magufuli anasema atahakikisha analisimamia zao hili la korosho ili liwanufaishe wakulima, lakini pia kwa wazee wa Tandahimba na wazee wengine wa nchini Tanzania, akawahakikishia kuanza malipo ya pension kuanzia mwakani.
Tandahimba kuchere.
Ninafahamu pia Tandahimba mna vyama vya ushirika vya mazao kupitia stakabadhi ghalani. Tumejitahidi kufanya kazi vizuri kuliko wilaya zingine, lakini bado havijafikia kwenye level inayoitaka mimi. Siku za nyuma kilo moja ya korosho ilikuwa shilingi 300. Sasa hivi imeanza kupanda, lakini nataka niwahakikishie masuala ya kuletwa pembejeo, masuala ya kukopeshwa nusu nusu, unakwenda unachukua fedha halafu zingine tena unazisubiri, masuala ya vyama vya ushirika angalau kudonoa donoa kidogo. Nataka niwahakikishie swala la korosho nitalisimamia vizuri. Kwanza, tuna bahati kubwa katika mkoa wetu wa Mtwara, tuna gesi. Ukishakuwa na gesi, maana yake unaweza ukaanzisha kiwanda cha aina yoyote kinachoweza kusimama duniani, hata kama ni kiwanda cha kutengeneza ndege, kwa sababu gesi ndiyo nishati kubwa ya kutoa umeme. Nataka niwaahidi, tutatumia hiyo hiyo gesi, tutatumia huu umeme uliopo kwa ajili ya kuanzisha viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo. Kwa wazee, wazee mmelia siku nyingi, wazee mmelitumikia hili taifa kwa miaka mingi. Kuanzia mwaka kesho tutaanza kutoa pension kwa wazee. Mimi mzee wangu baba yangu ametangulia mbele ya haki, lakini ninatambua umuhimu wa wazee, ninatambua heshima ya wazee. Ninawaomba wana Tandahimba, siku ya kwenda kupiga kura, mumpe Magufuli kura zote. Jamani, mtanipa kura? Hebu tunyoshe mikono.
Nginja nginja ya kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli ikaendelea katika jimbo la Mtwara vijijini, ambako mgombea wake wa kiti cha ubunge ni Hawa Ghasia. Hawa Ghasia kwanza amemshukuru Dr. Magufuli kwa kuwasaidia wananchi wake kutatuliwa kero kadhaa zikiwemo kupatiwa kivuko cha MV Mafanikio kinachovusha watu na mizigo kati ya Mtwara mjini na Msanga Mkuu. Na Dr. Magufuli akasema pamoja na yote aliyoyafanya katika jimbo hilo akiwa waziri wa ujenzi, akipewa ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atahakikisha eneo la ukanda wa Bahari ya Hindi ikiwemo Mtwara vinajengwa viwanda vya samaki ili kuzalisha ajira kwa wananchi hususan vijana na kuongeza mapato kwa taifa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia ni mchapakazi jamani, anajua kufuatilia kweli maendeleo ya wananchi wake. Alinisumbua kweli kuhusu kivuko cha Msanga Mkuu. Kila siku asubuhi mimi na Hawa Ghasia ananisumbua mpaka tukakinunua kile kivuko. Ni kwa sababu ya huyu mama Hawa Ghasia. Ana ghasia kweli kwenye maendeleo. Tutaanzisha viwanda, na katika mkoa wa Mtwara tumepanga kujenga viwanda vingi, vimeshaanza kujengwa katika awamu ya 4, kiwanda cha Nangote na vingine vitajengwa. Tutajenga viwanda vikubwa, vya kati na vidogo, ili Watanzania wengi wakiwepo na wa hapa ziwani, wanapomaliza shule zao, wanapomaliza vyuo vyao, waweze kupata ajira. Tanzania! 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 Mtwara! Mtwara!
Funga kazi ya kampeni za uchaguzi za mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli kwa mkoa wa Mtwara ikafanyika Mtwara mjini. Kwa lugha za vijana, hii unaweza kuita ilikuwa ni funika bomu.
Maelfu ya wakazi wa Mtwara mjini wakiongozwa na mgombea kiti cha ubunge kwa jimbo hilo Bwana Asnail Murji wakamlaki Dr. Magufuli kwa shangwe, nderemo na vifijo, huku mgombea huyu akimhakikishia Dr. Magufuli kuwa CCM itapata ushindi mkubwa mkoani Mtwara, hasa kwa kuwa imeweka mgombea mzuri na makini kwa kiti cha urais ambaye wanaamini atawapigania wananchi wa Mtwara. Akizungumza katika mkutano huu mkubwa wa kampeni, Dr. John Pombe Magufuli amewashukuru wananchi wa mkoa wa Mtwara kwa kujitokeza katika mkutano wake kwa idadi kubwa na kusema hilo ni deni kwake. Amewaahidi kuwa serikali yake ikiingia madarakani itahakikisha inaendeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya 4 ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika kuendeleza mkoa wa Mtwara, na kwamba yeye ataelekeza nguvu zaidi katika ujenzi wa viwanda, hasa ikizingatiwa kuwa Mtwara kuna gesi na kwamba gesi haina budi kuwanufaisha Mtwara kwanza.
Niwaombe wawekezaji wa nje na wa ndani wanaotaka kujenga viwanda vikubwa, viwanda vya kati, viwanda vidogo, waje wawekeze hapa Mtwara. Viwanda hivi vikijengwa hapa, tutamaliza tatizo la ajira. Tutafikisha 40% ya ajira ya vijana wetu ambao hawapati ajira. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Mara tu baada ya kuapishwa, nitaweka makandarasi 4 wa kutengeneza barabara kutoka Mtwara, Tandahimba, Newala hadi Masasi. Mtwara oye! Ole wake huyo waziri nitakayemteua. Ajipange sawa sawa. Mimi ndugu zangu, ninasemaga ukweli. Siwezi nikafika hapa Mtwara nianze kuzungumza uongo mbele ya wazee na wananchi hawa.
Aidha, Dr. Magufuli amewatahadharisha wananchi wa Mtwara kujiepusha na kuwapuuza wanaohamasisha vitendo vya uvunjaji wa amani kwa lengo la kujipatia kura katika uchaguzi, akisema watu wao hawalitakii mema taifa hili, huku akitaka Watanzania wajifunze kutoka kwa nchi zilizotaka kufanya mabadiliko kwa pupa na kwa jazba.
Ninaomba wanamtwara mniamini, ninazungumza kwa uwazi, simumunyi maneno. Ninawaomba ndugu zangu wa Mtwara, ombi kwenu ni moja. Ninaomba tuizingatie amani yetu. Palipo na amani na salama ndipo maendeleo ya kweli yatapatikana. Naomba nitoe mfano mmoja tu. Nchi ya Libya, na bahati nzuri nimewahi kufika Libya, ilikuwa nchi ya amani chini ya utawala wa Gaddafi. Libya kwa wakati huo, hata ukitaka kukosa unatolewa mahali, unapewa mtaji, unapewa na mahali pa kukaa. Kwa ndugu zangu ambao wameshawahi kufika Libya ni mashahidi. Lakini wananchi wa Libya baadaye wakaona hii raha imezidi, kila kitu bule bule. Baadaye wakaanza kuchongewa na wenzetu wazungu. Na wale wazungu wakishaona kuna rasilimali lazima wanaanzisha chokochoko. Libya wakaanza kupigana wao kwa wao. Waliokufa ni wa Libya, wakamuua Gaddafi. Baada ya hapo walitegemea watakuwa na maisha mazuri zaidi.
Maisha yamekuwa ni tofauti. Sasa hivi vijana wa Libya wanakimbia nchi yao, wengine wanakimbilia kwenye bahari ya Mediterranean, wako radhi wakafe kule, wanakimbilia Italy. Libya imekuwa ni sehemu ambayo haikaliki. Ni kwa sababu wananchi wa Libya wakiwemo vijana walitaka mabadiliko yasiyo na mpango. Leo wanajuta. Ninawaomba Watanzania wa Mtwara, tusifanye mabadiliko yasiyo na mpango.
Mkutano huu wa kampeni uliofanyika Mtwara mjini umepambwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali wa Tanzania, na Magufuli hakukosa kuwaunga mkono kwa kucheza nao, wakiwemo Yamoto Band na wasanii wa vichekesho. Haya sasa, hayo ndio mambo ya kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Japokuwa kuna mengi yaliyojiri mkoani Mtwara, lakini wakati si rafiki. Kipindi hiki kinaishia hapo kwa leo. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya kampeni za mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika televisheni na mitandao ya kijamii zikiwemo blog na tovuti, na waweza pia kuvipata moja kwa moja kupitia YouTube. Hadi wakati mwingine, asante kwa kutazama kipindi hiki.